Alafu niwaulize, juzi ile jimbo la mkwe wa rais linaitwa nini? Mkuranga, si Rufiji? Mkwe wa rais Mchengerwa amemzuia CCM mwenzake kuchukua fomu. CCM mwenzake, mnaelewa vizuri? CCM mwenzake ameenda kuchukua fomu, wamemnyima fomu mpaka kelele ilipopigwa ndio wakampa fomu, sijui. Sasa sisi tuliosoma Biblia, Yesu akawauliza sehemu fulani kwamba kama wanautendea mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa mti mkavu? Kama wao kwa wao wanatendeana hivyo, wewe mtu wa Chadema watakufanya nini? Kuna watu wa CCM wakubwa tu, wakati fulani utaficha ficha mambo yatafumuka. Simesikia mkubwa mmoja amesema, oh, mimi nimeresign, na wakati alikuwa amesema bungeni atachukua fomu. Mnaelewa nini kilichotokea? Naye kaenda kule kanyimwa fomu. Kuna mambo humo ndani humo, mnanielewa vizuri? Na kuna mtu ambaye naye kachukua fomu, wakamkamata wakamweka ndani asiende kwenye usaili. Kuna sio Chadema tu inayohitaji reform, hata CCM wanahitaji reform na wanatuambia hivi. Kwa hiyo reform tunazozipigania sio za Chadema peke yake, ni reform za nchi hii, ili uchaguzi uwe na maana kwa ajili ya nchi hii. Hebu ngoja niwaulize, ulishawahi kuona wapi kwa mfano eti fomu zichukuliwe hapa na wanachadema 100 au 10 wa Musoma, alafu majina ya watu 10 yaende taifa, alafu taifa ndio eti lirudishe watu watatu, eti chagueni miongoni mwa hawa? Wewe kule taifa, ngoja niwaambie, kwa mfano wajumbe wa kamati kuu ya Chadema ilivyo, kuna mjumbe anatoka kanda ya kati Dodoma, kuna mjumbe anatoka Pwani, kuna mjumbe anatoka Nyasa kaskazini, si wapi, na kuna wajumbe wengine wamechaguliwa randomly. Na huyo mjumbe anajuaje kwamba huyu Mwembe ndio watu wa Musoma wanamuhitaji? Ndio maana zamani mnapiga kura za maoni zinaenda, nyie mmerenki maoni, kura za nini? Maoni ya nani? Maoni ya wananchi, kwamba nyie mnaotoka. Ndio maana mnapotoka huko kwenye matawi kata mnakuja kupiga kura, sio maoni yenu. Mmesikiliza mnaokaa nao wanakuambia tuletee Heche tu. Mkija kwenye chama mkienda tofauti. Mwaka 2010 nilipokuwa nagombea ubunge, niliwaambia watu wa Tarime pale kwamba sikilizeni, sisi Chadema tumejikusanya hapa kupiga kura za maoni, maoni ya wananchi. Wananchi wakikwambia tuleteeni mchicha, msipeleke kisamvu. Na ukaenda eti kueleza eti hata huu hiki kisamvu ni mboga za majani tu kama mchicha. Wanaelewa ladha ya mchicha na wanaelewa ladha ya kisamvu. Msifanye makosa. Hawakusikia, tukapigwa chini 2010. Kwa hiyo mnapopiga kura za maoni mnapeleka signal taifa kwamba watu wanayempitisha ni huyu, na taifa alipaswa kupinga. Sasa CCM ni tofauti, yaani hata kwao ndani hakuna hata kura za maoni. Kwa hiyo ni kikundi katakaa kanapeleka watu watatu watatu kwamba lazima miongoni mwa hawa ndio tunataka. Na tena wakishamaliza wale miongoni wanapelekwa, hata wale miongoni wakiona yule wanayemtaka hayumo wanakata tena wanapeleka mwingine. Si kama mnanielewa? Kuna chama hapo? Kuna chama hapo? Yaani mtu anatoka Zanzibar, si mjumbe wa CCM mwingine anatoka si Iringa, si mwingine, anajuaje watu wa Tarime wanataka nani kuwa mbunge wao? Kwa sababu mbunge ni mwakilishi. Is a representative, is a taxpayer representative. We trust you. Tuna benki kwako ukatusimamie. Wewe unatoka Iringa, wewe unatoka Zanzibar, si unatoka wapi umekuja kwenye kamati kuu ya CCM. Unajuaje watu wa Musoma hapa wanasema nini kuhusu mimi ili unipitishe? Kwa hiyo majina eti yanapelekwa kule, wanarudisha watu watatu kule. Kwa uchaguzi sio kwamba ni kwa Chadema tu unabakwa.
Ni watu wanapanga syndicate ya nchi hii, wanapanga cronies wao namna ya kuiba nchi hii. Wanapanga mpaka sasa wameshajua wewe utakuwa mbunge, wewe utakuwa mbunge, wewe kwa sababu wewe utakurudisha. Kwa hiyo jipange namna ya kusaidiana kuiba nchi hii. Sisi lazima tukatae hicho jambo. Na wale CCM wanaofikiri wanaonewa, wasifikiri kukaa kimya kutawasaidia. Halafu niwaulize, juzi ile jimbo la mkwe wa rais linaitwa nini? Mkuranga, si Rufiji? Mkwe wa rais Mchengerwa amemzuia CCM mwenzake kuchukua fomu. CCM mwenzake, mnaelewa vizuri? CCM mwenzake ameenda kuchukua fomu, wamemnyima fomu mpaka kelele ilipopigwa ndio wakampa fomu, sijui. Sasa sisi tuliosoma Biblia, Yesu akawauliza sehemu fulani kwamba kama wanautendea mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa mti mkavu? Kama wao kwa wao wanatendeana hivyo, wewe mtu wa Chadema watakufanya nini? Kuna watu wa CCM wakubwa tu, wakati fulani utaficha ficha mambo yatafumuka. Simesikia mkubwa mmoja amesema, oh, mimi nimeresign, na wakati alikuwa amesema bungeni atachukua fomu. Mnaelewa nini kilichotokea? Naye kaenda kule kanyimwa fomu. Kuna mambo humo ndani humo. Mnanielewa vizuri? Na kuna mtu ambaye naye kachukua fomu, wakamkamata wakamweka ndani asiende kwenye usaili. Kuna sio Chadema tu inayohitaji reform, hata CCM wanahitaji reform na wanatuambia hivi. Kwa hiyo reform tunazozipigania sio za Chadema peke yake, ni reform za nchi hii, ili uchaguzi uwe na maana kwa ajili ya nchi hii. Hebu ngoja niwaulize, ulishawahi kuona wapi kwa mfano eti fomu zichukuliwe hapa na wanachadema 100 au 10 wa Musoma, alafu majina ya watu 10 yaende taifa, alafu taifa ndio eti lirudishe watu watatu, eti chagueni miongoni mwa hawa? Wewe kule taifa, ngoja niwaambie, kwa mfano wajumbe wa kamati kuu ya Chadema ilivyo, kuna mjumbe anatoka kanda ya kati Dodoma, kuna mjumbe anatoka Pwani, kuna mjumbe anatoka Nyasa kaskazini, si wapi, na kuna wajumbe wengine wamechaguliwa randomly. Na huyo mjumbe anajuaje kwamba huyu Mwembe ndio watu wa Musoma wanamuhitaji?